Mheshimiwa Waziri, tukushukuru sana kama walivyosema viongozi wenzangu, tangu umeingia mabadiliko makubwa kwenye sekta ya kilimo yameonekana. Kwenye sekta ya tumbaku tunao wanunuzi wengi, lakini mimi kwa nafasi yangu nikiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Ushetu ninalo tatizo kubwa sana ndugu yangu waziri. Halmashauri yangu inadai kampuni ushuru. Kwa kweli imekuwa ni shida, tumeshindwa kufikia malengo ya kufanya miradi ya maendeleo kwa wananchi wetu. Na kampuni yenyewe ni Vodcell, tunadai ushuru wa milioni 362. Niombe sana baba yangu, niombe sana kaka yangu, kwa upendo wako naomba utamke neno moja tu na roho yangu iweze kupona.
Naomba mwatafute Vodcell. Sawa? Ndani ya siku 7 wawe wamelipa hela ya halmashauri. Wasipolipa wasahau kununua tumbaku Tanzania. Umenielewa? Lakini na nataka nikwambie hivi, leo ni juma ngapi? Jumapili. Jumatano Vodcell na wewe na mkurugenzi mkuu wa bodi ya tumbaku wafike ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kahama. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inayoongozwa na Dr. Samia inafanya kila kitu kumtengenezea mazingira mazuri mwekezaji, na sisi kama serikali tunaingia gharama kuhakikisha tunasaidia shughuli za uzalishaji. Ni lazima kila mmoja atimize wajibu wake. Kwa hiyo Vodcell Jumatano wapigieni simu kokote waliko, wafike ofisi ya mkuu wa wilaya. Tunataka fedha za halmashauri ya Ushetu. Msimu wa tumbaku umekwisha, tumeanza msimu mpya. Kwa hiyo walipe fedha ya halmashauri.